Sasa mimi nafahamika kwamba ile grupu la Bukoba Mjini Mpya mimi ndio mlezi. Kwa hiyo shughuli ilitokea Bukoba Mjini Mpya ikaenda na kwingine na watu wameshiriki kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo ninaamini waliotoa mchango wao na sadaka kwa watoto, mimi pia wananipenda, wananisapoti, wananiona wa maana, kwa sababu kuna watu ambao hawakuchanga na walisema mimi sichangi kwa sababu huyu fulani anahusika.
Ndio.
Na kwenye grupu hilo hilo wamo.
Mm.
Yaani kwenye grupu hilo la Bukoba Mjini Mpya wamo, na pengine wanachati wanafanya, lakini kwenye mkeka huu wa kujitolea sadaka kwa watoto yatima, mtu anasema mimi sichangi kwa sababu humu kuna Byabato, nikichanga hapa nitakuwa nampigia promo Byabato.
Mm.
Ile haikuwa ya kwangu.
Mm.
Mimi hata 100 sijapata. Kimsingi kiwango ambacho kimepungua kwenye matumizi, maana tulichokusanya na tulichotumia kimepelea kidogo.
Ndio.
Sasa nyongeza, mimi si mlezi,
Mm.
Ndio.
mimi natakiwa nimalize hiyo shughuli ili ikae sawa. Kwa hiyo faida yangu mimi ni kwamba sadaka zetu zimefika kwa watoto na Mwenyezi Mungu tunaamini amezipokea. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wote ambao kwa kweli kwa namna moja au nyingine wameshiriki katika kuhakikisha hili jambo linafanikiwa.
Amin.
Wako watu wamechanga pesa, kwa mawazo yetu ni pesa nyingi. Wako watu wamechanga pesa, kwa mawazo yetu ni size ya kati.
Mm.
Kwa mawazo yetu ni pesa ndogo. Wako watu hawakuchanga pesa lakini wametoa muda, hawakuchanga vitu.
Mm.
Wako watu hawakuchanga pesa lakini wametoa nguvu zao. Wako watu hawakuchanga pesa lakini wametoa ushauri. Sasa wote ninapozungumzia kikubwa, kati na kidogo ni kwa macho ya kibinadamu. Kwa sababu ndugu, wewe unaweza kuiona kubwa au ndogo kwa wewe uko na shilingi ngapi mfukoni kwa kipindi hicho.
Ah.
Ni kweli.
Kwa hiyo unaweza ukaenda sehemu bwana sadaka ukatoa milioni nyingi, kumbe una milioni 500 tu unatafuta nyingi. Sasa kwa macho ya kibinadamu unaweza ukaona hii ni kubwa, hii ni ndogo, hii ni, lakini kule ilikoenda hicho ndo kilichotakiwa.
Naam.
Sasa mkeka ulikuwa wazi.
Mm.
Pesa iliyochangwa na kutumika ni zaidi ya milioni 11.
Zaidi ya milioni 11.
Zaidi ya milioni 11. Nadhani 11 kama laki tatu sijui laki mbili, laki tatu. Hesabu zilikuwa zinawekwa vizuri ili tuone wapi ambapo tunatakiwa kujazia, wapi ambapo tumekwenda vizuri. Lakini tuseme milioni 11 na ushe kidogo.
Mm.
Sasa watu kuchanga, na kwenye mkeka ukiangalia hakuna aliyechanga milioni 2, milioni 5, nadhani aliyechanga pesa nyingi sana laki tano nadhani.
Mm. Ndio.
Ndio.
Lakini wengine laki mbili, laki moja, 70,000, 30,000, 10,000, mche mmoja wa sabuni, kilo 2 za sukari na vitu kama hivyo.
30,000, 20, 10,000, 5,000. Mm.
Kwa hiyo kwa kweli mimi binafsi kama mlezi wa Bukoba Mjini Mpya nimefarijika mno kuona watu jinsi walivyojitokeza kuunga mkono ili jambo la kijamii la kuwashika mkono na kuwapa sadaka watoto yatima 200 ambao tuliwachukua katika vituo vitatu kama nilivyokuwa nimesema, wakaweza kuwafariji kwa namna mbalimbali. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sasa kwenye kutoa shukrani, inawezekana kabisa nikapata matatizo mengine ya kwamba bwana ijenkotanga ambayo.
Mm. Mm. Umesahau. Mm.
Kwa hiyo tangu siku nilitaka mimi nilitamani niwaorodheshe niwataje, lakini nikaambiwa hapana. Kwanza kuna watu hawakutaka kujulikana.
Ndio, ndio.
Ya kweli.
Kuna watu wamesema mimi usiniseme. Hata ukiangalia kwenye mkeka kuna maeneo pameandikwa mdau, mdau, mdau.
Mm. Mm.
Kuna watu wanasema mimi usiniseme. Sasa sisi tukajiongeza ili kuweza kuweka hesabu yetu vizuri, tuandike mdau, kwa sababu kuna watu wengine wamechanga pesa, nia ya kuandika tulikuwa nayo lakini tumesahau kuandika, lakini pesa yao imeingia kwenye matumizi. Kwa mfano mimi sikuwa napokea pesa.
Mm.
Kwa hiyo ninapokea pesa ya Jerome alafu shilingi 50,000, ninamwambia mweka hazina, bwana na pesa ya fulani, tunakubaliana ukiniona nipe nimuandike.
Ndio.
Kwa sababu mweka hazina anasema hujanipa hela mimi siandiki.
Mm. Sawa.
Ukiniona niandike, sawa. Alafu wakati natoka hapa narudi mjini, bwana hivi ile shughuli inayotakiwa kuchukuliwa na wameshaje mlikuwa ameshalipia? Bado. Sasa wewe una 50,000, lipa hiyo, alafu mimi nitaandika huku. Kwa hiyo kuna mazingira namna hiyo, kuna watu wawili, watatu, wanne nadhani watakuwa wamesaulika kwa mazingira hayo. Lakini pesa yao ilitumika kwenye shughuli ambayo tulitamani ifanyike
Na dhamira
Na
na
ilibaki pale pale.
tunawashukuru.
dhamira ilibaki pale pale. Sasa kuna wale wengine ambao wanasema mimi usinitaje, ninakupa hii 20,000, 50,000, laki mbili, lakini usiniandike popote.
Mm.
Laki tatu usiniandike. Bwana labda ningeandika cheo, Bwana labda ningeandika, wewe usiandike chochote. Sasa sisi tukawa tunaandika tu mdau ili hesabu yetu iweze kwenda vizuri.
Ikae vizuri.
Kuna wale wengine ambao kwa kweli wametushika mkono kwa sehemu kubwa, hawajazuia kutajwa, hawajaelekeza tuwataje, lakini wengine tumejikuta tunawataja.
Ndio.
Na inawezekana kwenye mazungumzo hapa pia na yenyewe Nikawataja kwa namna moja au nyingine. Sasa nitoe shukrani ya jumla kwa wote ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine. Sasa kwenye kutaja mtu ambaye sintomtaja, sidhamiri kuwataja waliochanga.
Mm.
Kwa sababu nawajua kibinadamu naweza nikajikuta nimeteleza. Lakini wote walioshiriki katika tukio hili kwa namna moja au nyingine ninawashukuru, na Mwenyezi Mungu awabariki, awabariki na awabariki, asiwapungukie hata kidogo katika mahitaji yao ya kila siku.
Kwenye hili mheshimiwa, kwanza ulijisikiaje? Kwanza tulianza na jogging ile mapema sana. Baada ya kuwaona waheshimiwa madiwani wamekunga mkono, maanake niliona diwani wa kata ya Bilele Taufiki alikuwepo, diwani wa kata ya Bakoba Mheshimiwa Shabani alikuwepo, diwani wa kata ya Rwamishenye Mheshimiwa Kagasheki alikuwepo, Swedi, diwani wa kata ya Kashai Mheshimiwa Rama alikuwepo, nilimuona, na madiwani wengine na mstahiki meya diwani wa kata ya Nshambya alikuwepo, niliwaona.
Ndio. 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 Na mstahiki meya pia. Diwani wa kata ya Nshambya alikuwepo. Ndio.
Hivi ulijisikiaje? Alafu na watu ambao uliwaona wale waliokuja, mbali na vijana walioonekana, kuna akina mama ambao nao pia waliunga katika lile bogi la kuweza kukimbia wakiwa wamevaa nguo zao hata za nyumbani. Yaani watu wamekuja wamevaa nguo zao za kuendea kanisani, lakini wameingia kwenye jogging.
Ala. Jogging. Wow.
Ulijisikiaje?
Kwa kweli nilifurahi. Mimi kwa ujumla ili tukio kwa ujumla kama tulivyokuwa tumelipanga, kila sehemu imenigusa. Kila sehemu imenigusa na imenipa faraja. Kuanzia hiyo jogging kama unavyosema, jogging ni sio jambo la unaamka unafanya tu.
Mm. Mm.
Linahitaji wazoefu, linahitaji watu wenye mazoezi, linahitaji vitu vya namna hiyo. Na ndio maana tukasema tuwe na kiruti kifupi ili watu wote tuweze kushiriki. Lakini hata hicho kifupi, wale wengine walipiga ile ndefu.
Mm, mm, mm.
Na washukuru sana, na niseme tu wazi, wale waliopiga jogging ile ya asubuhi, ile kubwa zaidi, ambayo mimi siwezi kujijaribisha hata kidogo kuingia mle.
Mm. Mm. Pumzi hamna.
Pumzi ile haitoshi.
Maana ile ilianzia pale Gymkhana, ikaenda ikapita katikati ya mji, ikarudi barabara ya Kashai, ikarudi airport, ikarudi Nyamkazi, tukarudi Mafumbo, tukaja tena Kashai, tukapiga tukaja kuja kupita National, tukarudi tena katikati ya mji, tukarudi stendi inayotengenezwa, ikarudi tena mkoani, tukaenda Gymkhana, tukaanza moja kurudi tena ambayo tuliunga na wewe.
Mm. Ndio. Ndio.
Ehe. Sasa ile shughuli bwana, ile sio ngoma ya watoto.
Ina wenyewe.
Ile ni ngoma ya watu wazima na inaweza kukesha. Sasa sisi wengine tulitokea pale Gymkhana na yule kiongozi akasema tusikimbie, watu wameshachoka, kwa hiyo
Mm.
Mm.
tutembee. Na kuhakikishia kutembea kule ule mwendo wa haraka ule, tumefika fika sokoni hapo, tunaelekea elekea stendi hapo, hoi, miguu inaanza kuachana na viungo vingine vya mwili huku juu.
Mm. Ndio. Eh?
Mambo hayaendi.
Eh.
Sasa of course ukijog taratibu inaweza kuwa rahisi kuliko kutembea ile mwendo viko. So muscles zinaanza kama zinaanza kushika. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji mtu ambaye amezoea, anafanya fanya mazoezi.
Mm.
Kwa hiyo wale waliojitokeza kwa kweli mimi nilifarijika. Na mimi wakati tunatangaza jogging sikutarajia watu 500, 600, 700. Jogging sio ya hivyo. Na hii jogging haikuwa ya hivyo.
Mm.
Kwanza haikuwa na usajili, haikuwa na kiingilio, hakuna tisheti, hakuna chochote.
Ndio.
Yaani ni bwana njoo tuonane hapa, tuanzie hapa ili tukio liweze kuwepo. Kwa hiyo wale waliojitokeza kwa kweli ninawashukuru sana. Na wenzangu walikuwa wanasema bwana, pengine labda tungechukua pesa kidogo hapa tutengeneze t-shirt fani. Nikasema no, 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 no. Kutengeneza t-shirt hakutoi sadaka kwa mtoto.
Ndio.
Kila gharama ambayo tutaiona tunaweza tukaondokana nayo, tuondokane nayo ili pesa hii iweze kurudi kwenye huduma ya yatima. Kwa hiyo jogging ilifanyika na watu waliokuwepo wa kutosha kabisa kwa mazingira ambayo tulikuwa tumeandaa jogging, ikafanikiwa. Wale wakapiga ruti ndefu, sisi tukapiga ruti fupi, tukaja mpaka Mayunga. Kwa hiyo wale waliokuwemo kwenye ile jogging kama wanavyosema, kulikuwa kuna mama zangu wa kutoka Bakoba, kulikuwa kuna mama zangu wa kutoka Kashai, kulikuwa kuna mama zangu wa kutoka Rwamishenye.
Mm. Mm.
Walikuja na kama wanavyosema na sketi zao nzuri na magauni yao mazuri, lakini tukapiga nao jogging. Kwa kweli nilifurahi. Na ile ilikuwa inaonyesha moyo na jinsi watu wanavyotaka kuunga mkono shughuli za kijamii. Lakini tukio la pili ambalo lilifanyika hapo Mayunga la utoaji wa damu.
Ndio.
Tuliweka bango letu pale nje. Watu wakawa wanapita tu wanatoa damu. Kwa taarifa nilizozipata za wale waliokuwa wanachukua damu pale, tulipata damu sasa wanaita unit, wanaita begi, wanaita mifuko, chupa.
Mm. Mm. Mm.
Chupa 102. Chupa 102 maana yake watu 102 wametoa damu.
Mm.
Sasa watu 102, ile zoezi limeanza kwenye saa 3:30 hivi.
Ndio.
Kama saa 3:30 hivi.
Kufika mpaka saa 5:15 hivi, wakati sisi tunaanza upande mwingine, tukaacha sasa kule wao wengine waendelee.
Waendelee, ndio.
Katika muda mfupi huo watu zaidi ya 100 kujitokeza kutoa damu. Kwa kweli mimi naona Mwenyezi Mungu ana mapenzi yake makubwa sana na wanabukoba. Kwa sababu zile damu tunatoa, takuja baadaye niseme kidogo. Ile damu tunatoa, mimi sio damu yangu. Mimi nilisema hata siku ile hapa, sijui kama nitahitaji leo au sintohitaji kesho, sijui. Wewe hujui, yule hajui, huyu hajui. Kwa hiyo mtu anapotoka nyumbani akaja pale, akaja akaweka mkono pale, akatoa damu afu akamaliza akaondoka. Na naamini wengi waliotoa damu hawakuja hata kwenye shughuli.
Ndio.
Kwa sababu sisi shughuli tulikuwa tumeandaa shughuli ya watu kwenye chakula, tulikuwa tumeandaa kupika chakula ya watu 320.
Ndio.
Watoto 200, watu wengine wazima 120. Tukiashumu kwamba hata ukipika chakula ya watu 1000 huwezi kuwalisha watoto kwa sababu Bukoba mjini na watu wengi zaidi ya 1000. Ukipika chakula ya watu wachache tutapata lawama, lakini nia yetu sisi ni watoto wale. Kwa hiyo kuna pesa ambayo tulikuwa tumeipata, kuna vitu ambavyo tulikuwa tumepata, mchele na nini, tukawa tuna mapendekezo na mawazo labda tupike chakula tu labda 500 600 ili watu wengi wale, na baadaye tukakubaliana hapana, nia sisi ni kutoa sadaka. Wale wengine watakaokuja, nilisema hapa hata tukiwa watano tukashika sahani moja ile ndogo, ukashika ngumi moja moja pale, imetosha.
Ndio. Suna wanaita.
Suna. Ni ishara ya kwamba na wewe umekula pamoja na watoto yatima. Nia ilikuwa ni wale watoto. Sasa kwenye wale watu tulikuwa tumewaandaa, tulikuwa tuna viti 500, viti 500 vikajaa. Tukatakiwa kuagiza vingine kama 100 vikajaa. Tulikuwa tuna matenti 4, tulitarajia watu 50 kila tenti au ni watu 200. Wengine watasimama pembeni, lakini ikaonekana wengi zaidi, kwa hiyo tukaongeza tenti jingine moja. Lile tenti likajaa pia, watu wengine wakasimama pembeni na kulikuwa kuna jua kali sana. Kwa hiyo maana yake watu waliongezeka, lakini kwenye tulikuwa tunawatarajia waje pale, vile viti 500 vyote vilikaliwa. Maana yake 200 watoto, 300 wale wageni wengine. Tukaongeza vingine kama 100, maana yake kama 400. Lakini sasa huwezi kukaa pale muda wote na umetoa damu pale muda wote. Kwa hiyo yani kuna namna ambavyo kuna watu walitoa damu na hawakuja kwenye tukio huku. Yani walikuwa ni wapita njia, amekuja ametoa damu, amemaliza, ameenda kwenye shughuli zake. Ninawashukuru sana. Lile swala la kutoa damu ni la kujitolea. Hatukuwa tunalipa mtu, hatukuwa tunatoa cheti, hatukuwa tunafanya chochote. Sana sana wakienda kutoa kwa utaratibu wa kitaalamu, utapewa chupa ya maji, utapewa soda kwa ajili ya kurudisha sukari na kuweka vizuri. Kuna wengine walikuja pale wakapima, wakaambia pressure zako hazijakaa vizuri, kwa hiyo either usubirie subirie au basi utatoa siku nyingine. Kuna wengine wamekuja wakaambiwa hapana, wewe umetoa damu siku sio nyingi, kwa hiyo kwa mujibu wa utaratibu haiwezi kutoa tena. Kwa hiyo watu walikuwa na mwamko mkubwa sana. Sasa chupa 102 kwa siku moja kwa masaa machache ni jambo kubwa sana ambalo wanabukoba wamelifanya kwa ajili ya kulinda afya za wanabukoba wengine. Na washukuru sana kwa jambo hilo. Kila aliyetoa, kila aliyekuwa na nia ya kutoa lakini pengine hakutoa kwa sababu mbalimbali. Lakini na wengine ambao walishindwa kutoa lakini walipita pale. Sasa ilifikia sehemu tukazidiwa.
Ndio.
Tulifikia sehemu tukazidiwa. Kulikuwa kuna viti vitatu vya kutolea damu, kulikuwa kuna waandikishaji watatu, baadaye ikabidi tuongeze viti vya watu kusubiria, tukaongeza viti vya watu kutolea. Nikamwambia wenzangu sasa tunadhani tulikuwa tumejipanga kwa uchache, tulitakiwa tujipange kwa ukubwa zaidi. Tungepata pengine watu wengi zaidi. Kwa sababu kuna watu walikuja pale, mtu anakaa kwenye foleni ili aweze kutoa damu ni kama mtu wa 6 au wa 7. Kwa hiyo sasa wengine ambao muda ulikuwa utoshi ikabidi Lakini nia walikuwa nayo.
aondoke.
Kwa hiyo kwa kweli ninawashukuru sana jogging, then baadaye tukaingia kwenye habari ya utoaji wa damu. Ilifana sana. Kwa hiyo majitoleo hayo Mwenyezi Mungu ameyapokea. Unatoa damu hujui nani anaenda kutumia, unatoa damu hujui nani anaenda kuwekewa, unatoa damu hujui wewe lini utahitaji damu. Na pale wanakuwa wana kikadi kile wanakupa. Pale ukitoa damu wanakupa kikadi. Kile kikadi kinakuweka kwenye wale wachangiaji wa damu. Siku ukipata shida ukaenda kwenye kutakiwa kupewa damu, unakuwa kipaumbele namba 1.
Ndio.
Kwenye kupewa damu. Kwa ukikionyesha kile wanasema huyu bwana ni blood donator mwenzetu. Kwa hiyo asianze kuingia kwenye process ya leta ndugu yako, alishatoa damu yake, ilishasaidia mtu mwingine. Sasa naye haraka haraka tumtafutie damu ili aweze kupata. Kwa hiyo hii habari ya kutoa ni moyo ndio inavyoanzia hivyo. Na kesho huwezi jua inakusaidia wewe vipi, inamsaidia ndugu yako au rafiki yako au jirani yako namna gani. Lakini ninawashukuru sana. Zoezi la kujitolea kwa ujumla wake lilienda vyema. Sasa inawezekana nisitoe shukrani kwa kila mtu, lakini unaona na kwepa kwepa kutaja taja ili nisije nikajikuta nimeingia Kwenye lawama.
Umeingia kwenye lawama.
Kwa hiyo niseme kwa ujumla na washukuru wote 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 waliohusika katika kulifanikisha hili.
Kwa maana ya kutoa michango na vitu kama hivyo, lakini pia kutoa ushauri na vitu kama hivyo. Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa wale ambao sikuwataja kwa namna moja au nyingine wasinilaumu, wasijisikie vibaya, wasije wakanichapa kiboko next time nitakapoenda kuomba msaada kwa.
Tuseme itifaki imezingatiwa.
Niseme itifaki imezingatiwa. Sasa mwenyekiti wa kamati kaka yangu J Leo Leo pamoja na makamu mwenyekiti dada yangu Walisi Asieli na viongozi wengine wote waliokuwa kwenye hii shughuli. Au sasa sina la kusema. Kwa sababu usiku na mchana tumefanya vikao vikubwa, tumefanya nini, tumefanya nini, lakini mwisho wa siku tumefikia hapa tulipofikia. Tulikuwa tuna viongozi ambao walialikwa, alikuja katibu wa Chama cha Mapinduzi, mwenezi, wajumbe wengine wa kamati ya siasa, kama nilivyosema mheshimiwa mkuu wa wilaya, baadaye alikuja na dasi, baadaye ratiba zilikuwa sio rafiki, sio laini, lakini angalau watu walijitokeza, na kikubwa ilikuwa ni kuja kushuhudia tunawapa hawa wenzetu hivyo vitu tulivyovitoa. Kwa hiyo niwashukuru wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine katika kila eneo, katika kila zoezi, katika kila tukio na kufanikisha jambo hili. Mwenyezi Mungu awabariki na asiwapungukie katika majitoleo yenu.
Amin.
Na